I am strong. If you have a neighbor, tell them, I am strong. Tell them again, I am strong. Prepare war. So I was preparing you for maybe 2 to 3 months concerning weapons. But now we are entering into warfare. We are entering into warfare because this battle is not for the weak. It's not for the weak. That's why the Bible is saying, let the weak say we are strong. This is not for the weak. May I repeat this again? This is not for the weak. This is for the strong men of war. When God was calling Gideon, Gideon was a young man. And because Israelites were under the oppression of Midianites, and the Midianites and the Amalekites used to come when the harvest is ripe, and they used to chase Israelites away, and they enter into their gardens and they harvest. There are those enemies in your life who often comes and harvests your harvest. I want to declare this morning, they will never again harvest your harvest. They will never again enjoy your sweat, because we are going to fight for our inheritance. We are going to fight for the share of our sweat in the name of Jesus Christ. And we will never plow. We will never plow. And other men come and harvest our harvest in the name of Jesus Christ. You will never plant vineyard and other men come and harvest your harvest. We have to fight, and we are going to fight in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. That's why the Bible is saying in the book of Joel, prepare war. Wake up the mighty man. Prepare war. I know in you there is a mighty man. There is a mighty woman of war who can stand and fight. I know I have women in the house who can stand as Deborah and fight. Hallelujah. And restore all their harvest in the name of Jesus Christ. I don't know whether you're in the house. Maybe you are the weakest, but today you are coming out of this house a strong person in the name of Jesus Christ. There are strategies of war, and there are things that makes us lose the battle, because one of them is faith. Second is what we do confess. What we do confess. First is faith. If you lack faith, it is impossible for you to please God. That's what the Bible says in the book of Hebrews chapter 11, verse 7. It is without faith, it is impossible to please Him. Hallelujah. So if you lack faith, it is impossible for you to win the battle. It is impossible for you to win this, because this is not a fanfare. Christianity and salvation is not a fanfare. You know, sometimes you come to church and all what you need is for someone to prophesy to your life and for someone to soothe your heart and for someone to tell you you are making it. Yes, it is good, and I am here to tell you that you are going to make it. And you are going to make it in the name of Jesus Christ. But there is more to that. You need to have faith. And that faith is the one who will drive you into the realm of victory. In the name of Jesus Christ. You are not here. Acha nikwambie, hauko hapa kumbahatisha. Kama ilikuwa ni kumbahatisha ungekuja. Lakini as long as uliingia kwa hii nyumba, umbahatishi. You are going to win because you are a winner. I am talking to winners. In the name of Jesus Christ. Siongei na watu wa I'm not talking to losers. I'm talking to winners, strong men who are ready to fight and celebrate victory. Unajua si kila wakati unastahili kuwa unalia. Na unajua si kila wakati unafaa kulia mpaka maadui zako wanaona machozi yako. Ni vizuri wengine wetu tuko na machozi mingi.
Lakini sio kila wakati unastahili kulia. Kuna wakati unasikia machozi inakuja, lakini maana mnakabiliana na maadui, unakausha macho yako wasinje wakaona machozi yako. Sijui kama uko kwa nyumba siku ya leo. Sio kila wakati maadui zako wanafaa kuona machozi. Wewe ni shujaa. Just imagine ukiwa mwanajeshi, usikie jeshi la Kenya wametumwa Somalia, na wakati wameshika bunduki zao na vifaru wakiwa wamejitayarisha, wanaanza kulia. Hiyo inaweza kuitwa jeshi ya aina gani? You are a soldier. The moment Christ called you and you responded, you were converted from a weakly person to be a strong man of war. I was talking about Gideon. When Gideon was called, he was hiding himself in the cave because of the fear. And also he thought that he was the weakest. He thought that they cannot win. But there was something in him. He entered into the shamba. He took the harvest. Then he entered into the cave, carrying his harvest, because he believed that the enemy should not carry his harvest. That's why I'm talking to you this morning, because no one is supposed to take your harvest away. In the name of Jesus Christ. Hakuna hata mmoja anafaa kubeba mavuno yako. Niko hapa nikuambie siku ya leo. Kama uko na masikio usikie. Na naamini naongelesha watu wako na masikio. Siongeleshi watu ambao wako weakly, watu ambao hawana. Naongelesha watu wako na masikio. Hauko hapa ni kuangalia mavuno yako yakienda. Ati ulikuwa kazi alafu unafutwa hivyo tu kiwasiwasi na kazi inaisha. Ulikuwa na biashara inaanguka tu ukiwa umeangalia na inaisha, na unaendelea kuja hapa kulia. Hatuko hapa kulia. Tuko na machozi ya kulia mbele za Bwana, lakini sio mbele ya maadui zetu. Praise the name of the Lord. Yes, we can cry, we can weep before God. Lakini tukikabiliana na maadui zetu, hawatawaiona machozi yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Woo, hallelujah. Praise the name of the Lord. Nirudi pahali nilikuwa. Strategies of war. One is faith. Second is what we confess, what we say. The power in our tongue. Kama umekuwa ukikuja kwa hii kanisa, ile share naweza kukugawia ya maana sana katika maisha yako inaitwa faith. Because faith opens the doors. Faith flattens the mountains. Faith quenches the fires. Imani inaweza kufanya utembee juu ya maji. By faith, you can walk on the top of water. By faith, you can walk in the fire. Na hautawainuka moto. By faith, hautawainuka hata moshi. By faith. Can you see these young men, three men, Shadrach, Meshach, and Abednego? Wametishwa na mfalme. Na sio mfalme tu, mkutano umeitanwa. Mkutano mkubwa. Na wameambiwa sasa ni muinamie Mungu wa mfalme ama mufe. And they decided, we will not bow. We will not bow. They were strong inside, and by faith they believed that hata hiyo moto haiwezi ikawachoma. This is what happened. Wakati mfalme alipulina wao, akamwambia sasa hii ni serious. Moto imetayarishwa, ni muiname tu ama muingie ndani ya moto. Walisema hivi, tunajua, we know that our God is able to deliver us from this fire. And if by any chance he will not, we are ready to walk through the fire. Praise the name of the Lord. That is called faith. And after faith, they confessed that they are not ready to bow. They are not losers. I'm not talking to losers in the house. In the name of Jesus Christ. Kuna vitisho vya moto. Na mfalme si mzee wa kijiji, sio chief, ni mfalme. Anawaambia moto ndio hii, na sheria inasema kama muinami mnaingia. Na wao wanasema ile kitu hatutafanya ni kuinama. Kuinama hatuinami. Tunajua Huyu Mungu wetu ako na uwezo wa kutuokoa. Hiyo ni imani. Ako na uwezo wa kutuokoa. Lakini akaangalia hivi aone ya kwamba hafai kutuokoa. Tuko tayari. I say this is not for the faint. You need to be strong. Prepare for war. And this war is not for the weak. It's not for the weak. I don't know whether you are here and you are the weakest. The Bible says, let the weak say, I am strong. Hata kama ulikuja kwa barabara ukisikia miguu haitembei, ni kama hata ukiamuka ulikuwa unasikia ni kama leo, afadhali kama ingekuwa Sunday, ninge hata sijui singeamuka, lakini ukajikokota tu ukajipata umeingia. Kama umeingia, pamoja na hiyo weakness, tangaza ya kwamba I am strong. Can I repeat this again? Salvation is not fanfare, it's warfare. It's warfare. And if it is warfare, the reason as to why it is warfare is because we have our enemy, the devil himself, our accuser, who accuses brethren day and night, ambaye anatustaki usiku na mchana, adui yetu, ndivyo Revelation inamuita, mstaki wetu, adui. Wakati alifukuzwa alimwambia Mungu, na mimi nimeshuka chini kuharibu kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono ya Mungu ni wewe. Haleluya. Wewe ambaye umeokoka, wewe ndio kazi ya mikono ya Mungu. Akasema nimeshuka pale chini na nimeenda kuharibu kazi. Adui anafanya juu chini akikize wewe ambaye ni kazi ya Mungu umeharibiwa, umeharibika. Asubuhi ya leo, you need to be strong more than ever. Kama ulikuwa unafikiria tu ni kwenda mbinguni, sio hivyo. It's not about going to heaven. It's about fighting to make it. Hallelujah. Because many were called, but few will make it. Many were called. Jesus said, many are called. Hallelujah. But few will enter. You are among the few who will conquer, who will fight, who will win, who will enter in the name of Jesus Christ. You are not a loser. Praise the Lord. You are not weak. And if you are weak today, there is a chance to make you the strongest mighty man of war in the name of Jesus Christ. So when Gideon was hiding in the cave, and here the angel of God comes. When the angel of God appeared to Gideon, this is what the angel addressed Gideon. He called him and he asked him, what are you doing here, you mighty man of valor? The man is hiding himself, but God is seeing a mighty man of war. Why? Because he did not only run away, but he entered into the shamba, he harvested, then he carried his harvest and he hid himself in the cave, carrying himself. Wakati Waisraeli wengine wamelala kwa manyumba, wakijitayarisha kukimbia, wakajificha kwa milima, yeye aliingia kwa shamba kwanza afune. Hiyo ikamfurahisha Mungu. Na Mungu akasema, huyu ninamchagua, akionekana kama hawezi, yeye ndiye atapigania wana wa Israeli. Yawezekana wewe ndio utapigania taifa la Kenya, yawezekana wewe ndio utapigania familia yenu katika jina la Yesu. Maana wengine tuko hapa, familia zetu zimefinywa, zimewekwa kwa ukuta, hata haijulikani kama zitawahi tokea. Wewe ndiye Mungu amechagua katika jina la Yesu. Wengine wamekanyangiwa kwa uchawi na mambo mengine lakini wewe Mungu amekuita, maana amekuangalia akaona ndani yako kuna ushujaa, ndani yako kuna ukuu, and God is following that greatness. You have a seed of greatness in you, and you are going to make it in the name of Jesus Christ. Faith. Without faith, it is impossible to please God. Number two, what we confess, what we say, what comes out of us. Jesus said that that which defiles a man is not that enters, but that comes out. Proverbs Chapter 18 verse 20. Proverbs 18 verse 20. Proverbs 18 verse 20. Hallelujah. Proverbs 18, 20 and 21. A man's stomach shall be satisfied with the fruit of his mouth, and with the increase of his ribs shall he be filled. Shall he be filled. So your stomach, your stomach, your stomach, your stomach. Praise the Lord. Tumbo la mtu. Your stomach. Tumbo la mtu. A man's belly. Tafsiri yangu inasema belly. Tafsiri yako inasema stomach. A man's stomach shall be satisfied with the fruit of his mouth. The fruit of his mouth. See the fruit of his chamber. Not that you harvest from the garden, but that which is in your tongue. Nirudie tena. A man's stomach shall be satisfied with the fruit of his mouth, and with the increase of his ribs. Increase of his ribs. Increase. Increase of his ribs shall he be filled. Kwa nini naongea kuhusu increase? Ni kitu ambayo inakuja ikiongezeka, ikiongezeka, meaning that ni kitu unasema na unaisema na unaisema na unaisema na unaisema. Hallelujah. Nilifurahishwa na ndugu ya mchungaji ambaye ako hapa. Wakati alikuwa anakaa Embakasi hii, kwa maana alihama wakati Mungu alimuinua. Wakati alikuwa anakaa Embakasi hii, yeye alikuwa anaamini atakuwa na maisha ya juu. Na kila wakati tukikutana alikuwa ananiambia, mchungaji, nataka uniombee, maana hii maisha ninatoka. Hii maisha ninatoka. Na ili athibitishe ya kwamba anatoka, nguo zile alikuwa anavaa. Unajua saa nyingine watu wanavaa nguo za kusema tuhurumiwe. And I said the other day that may God help me. Ya kwamba ijapokuwa ni vizuri kuhurumiwa na kusaidiwa, wacha kukaa mtu wa kuhurumiwa. Wacha kukaa mtu wa kusaidiwa. Kaa mtu wa kusaidia. Katika jina la Yesu Kristo. Kaa mtu wa kusaidia. Yaani unavaa nguo ambazo zinaonyesha umeisha. Hata ukiwa na nguo nzuri, hiyo nguo inakukataa, inakwambia usinivae. Kwa maana kuna ile ukivaa inaonyeshanga ya kwamba unafanya nini? Unahurumiwa. So na kila wakati ukiongeleshwa unasema sina, sina, sina. Yaani hiyo ndio unaongea, unaongea, unaongea. Increase of your lips, increase of your lips, increase of your, what you confess, what you say, what you confess, what you say, what you confess, what you say, huwa inaumbika. It is created. And after that, it matures. And after maturity, we harvest. Hello? Praise the Lord. So, you shall be satisfied with the fruit of your mouth. You shall be satisfied with the fruit of your mouth. In other words, you shall win the battle because you are declaring, you are confessing, you are saying it. That's why the Bible is saying, let the weak say, I am strong. The Bible is not saying that let the weak be strong. Let the weak say, because you have to say it from your mouth. Let the weak say, I am strong. Let the weak say, I'm strong. I'm not here to give you strength. I'm here to teach you on how to draw that strength. Kwa maana kuna mahali hiyo strength iko. You have to draw it in the name of Jesus Christ. If you have an account in the bank and that account has money, you go to the bank and you draw the money from your account. So Everyone who is in this house, you have an account full of strength, but you have to draw it in Jesus' name. Mmewahi kusikia wazee huwa wanakufa kwa sababu wako na hawajai ambia mabibi zao kuhusu akaunti zao ziko na nini, kuhusu mashamba waliwahi nunua, na hata simu iko na password 5, na hata mke wake anjui M-Pesa yake iko na pesa ngapi. Alafu siku moja ashikwe na ugonjwa akufe. Ninakumbuka mzee mmoja ambaye alikufa kama kumekosa pesa ya ambulance ya kumtransfer from one hospital to another. Na saa hiyo M-Pesa yake iko na more than 50,000. Lakini na mke wake ako hapo, hakuna kitu anaweza fanya. Hawezi aka-access hiyo phone. Kwa bank kuna more than 200, actually zilikuwa 300 and something thousand. And that man died because there was no money, only 2,400, I think 2,500 ya kuchukua ambulance imtransfer from one hospital to another. And the man died. And the man died. Because there was no one to draw money from the account. There are people who are dying in the house. You are dying because, or you are being defeated because you don't know how to draw that power. You don't know how to draw that strength. Na kila wakati wewe unasema sina, siwezi, sina, siwezi, sina, siwezi. And what you say is what you harvest. What you say is what will be filled with. Are you here? Your stomach will be filled with the fruit of your mouth and with the increase of your lips. Lips. Unajua sitakangi kuongea kuhusu mshene because naamini hakuna mtu anafaa kuwa kwa hii nyumba ambaye huwa anapiga mshene. So that word cannot come out of my mouth. But what you speak when you are outside there ni mambo ambayo haiwezi kukujenga. Start speaking. Start talking. Start declaring things that can build you. Because with the increase of your lips shall you be filled. The next verse, death and life are in the power of the tongue. Death and life are in the power of the tongue. So your tongue has power. Power. Yani ulimi wako ni kama bomu. Ulimi wako ni kama guruneti. Ulimi wako ni unaweza kuexplode. Ndio maana James said ya kwamba ni kiungo kidogo, lakini huwa ni kama mti wa kiberiti ambao huwa unachoma msitu. So ukiitumia vizuri haitachoma msitu, itachoma maadui. Hallelujah. Samson wakati alishika mbweha, alipokasirishwa na Wafilisti, maandiko inasema walipomkasirisha alienda kichakani akaita mbweha. Kitu cha kwanza ninaongea kuhusu imani. Kwa imani akaita mbweha, wanyama wa msituni wakakuja. Akawashika wawili wawili, akawasha moto, akawatuma wakachome ngano za maadui. Ngano za maadui zikachomeka, zikaisha. Sasa hivyo ndivyo ulimi wako uko na uwezo wa kuchoma mashamba ya maadui zako. Ulimi wako. Ulimi wako. Sijui kama utaguza mwenzako mwambie ulimi wako. Ako hapo eh? Tumeanzia mdomo, tukaongea kuhusu lips, au tumeongea kuhusu kinywa. Hiyo ndio Kiswahili eh? Kiswahili. Tumeongea kuhusu kinywa, tukaongea kuhusu mdomo, sasa tunaongea kuhusu ulimi. So mahali pamoja kuna viungo tatu. Kuna the bigger one which is mouth. Alafu hiyo mouth imetengenezwa na midomo. Alafu kuna ulimi ndani. Kwa maana ulimi ndio huo una construct words. Hallelujah. Death and life are in the power of the tongue. Power of the tongue. Power of the tongue. Hapo juu ilikuwa imesema ya kwamba a man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth. So Katika mdomo wako kuna matunda ambayo inafaa kukushibisha. You should be satisfied. Haufai kuwa na kitu unakosa. Haufai kuwa na kitu unakosa. Unastahili kuwa umeshiba kila wakati. Unastahili kuwa umeshiba kwa sababu mdomo wako, kinywa chako kimejaa matunda. Kimejaa matunda. Alafu midomo yako itakuwa inakushibisha kila wakati. Midomo yako itakuwa inakujaza kila wakati. Kinywa kitakushibisha, midomo itakujaza. Alafu ulimi utatumia nguvu ile uko nayo ili kufanya uishi. Kwa maana hufai kufa. No enemy should kill you. And you should not die before your time. Hallelujah. I don't know whether you are in this house. You are not going to die. And that is why you should confess this day and night. You are not going to die. Ukitembea hivi unaongea uhai. Ukitembea hivi unaongea uhai. Ukitembea hivi unaongea uhai. Usingoje mtu mwingine aongee uhai kwa niaba yako, kwa sababu maadui wanakulaani kila wakati. Every day, every morning, your enemies are cursing you. Ukipita hivi mtu anakuangalia anasema sasa huyu analinga kwa nini? Na haujamuongelesha hata hamjuani. Lakini amekuangalia hivi akaona unafanya nini? Unalinga. Hivyo ndivyo adui wetu yuko. Sijui kama unashika. Ninaona unakaa kama ushiki. Unashika kweli? Ni kama ushiki. Unashika kweli? Uko nje adui anakulaani kila wakati. Hivyo anakulaani na wewe unaendelea kujibariki. Akikulaani unajibariki. Akikulaani unajibariki. They are cursing you with, yani bila sababu, with no cause, with no reason, but they are cursing you day and night. Na wengine wanaenda kukuroga maana wameona nywele yako ni nzuri, inaanza kuanguka peke yake. Wacha nisipitishe hapo wapendwa. Lakini wanapoendelea na wewe unaendelea kujibariki. So wakati unakaa umefunga mdomo na umenyamaza, unaangalia kwa macho na macho yako inakwambia umeshindwa. Macho ikikwambia umeshindwa, mdomo wako unasema umeshindwa, na unaanza kusema ninaona hii Nairobi nitatoka. Hey, praise the Lord. Unaisungumuza, unapoisungumuza inafanyika. Inafanyika. Wale wako na biashara hapo, biashara yako iko, mtu yoyote ambaye anapita ni customer, unastahili kuwa unawaita. May God help us. May God help us. We are here today because we are ready for the war. And we are